Mukisi umubusubusu, yani haya ni mambo matamu sana.
Amenifurahisha.
Hii nyimbo mimi naipendea hapo tu.
Anazungumzia tu Mukhasi, mke wangu. Nakwambia hii ni Radio Citizen, chemichemi ya kweli, tuko katika mpango mzima wa Chapa Kazi, ikiwa tunakupatia nafasi ya kuweza kuburudika, nafasi ya kuweza kurelax vizuri sana. Tulikuwa tunaangalia hii trend ambayo ni nambari 1.
Naam.
Wakenya wanateta sana sana wale watangazaji na ma DJ ambao wanacheza miziki ambayo si ya Wakenya. Alafu wanasema kwamba tumeweka Wakenya wale ambao ni wasanii kwa baridi sana kwa muda mrefu, hatuchezi ngoma zao.
Yes.
Sijui kama Mkalo unakubaliana na hayo.
Nafikiri anaweza kubali, maanake ukisikiza tu maredio na ukiangalia pia hizi nyimbo ambazo wajua watoto wanaweza kukupatia clue ya nyimbo gani ambazo zimeshika, na ukisikiza watoto wadogo mitaani, nyimbo ambazo wanaimba ni kunogeshwa, nyimbo ambazo wanaimba ni kunyegezwa, waelewa. Kwa hivyo wako sana katika Diamond na Mbosso kiasi ya kuwa wanapata airplay nyingi sana za Tanzania wanapata airplay nyingi sana lakini kando na hilo lazima unafikiri pia maproducer na wengine wajiulize tu labda ni kitu gani ambacho kinafanya hii muziki ikapendwa sana kuliko labda yani hao wasanii wetu pia inafaa tuwaambie nini kuhusiana na labda kubadilisha uimbaji wao na vitu kama vile.
Kibongo zile. Sana kuliko ile ya hapa nchini Kenya.
Yani changamoto ziko pande zote mbili, kwamba sisi kama watangazaji ni tucheze hizi nyimbo, lakini unaweza ukawa unacheza nyimbo lakini unaiforce katika sikio la msikilizaji na labda yeye mwenyewe angependa kibao chingine. Sasa hapo pia lazima wajiulize hayo maswali.
Alafu unajua kuna kitu ambacho umeongea ambacho ni cha muhimu sana, kile ambacho tunaweza kuwa tunasukuma. Kwa sababu unajua sasa hivi wanakutana na hizi ngoma, wanajua watu. Unatembea pale kwenye Twitter, unatembea pale kwenye Instagram, unatembea pale kwenye Facebook. Kama unampenda Diamond, utapata kwamba ametoa wimbo. Wewe utakuwa una force unaweka wimbo wa msanii wa hapa nchini Kenya, lakini utasikia jibebe nasi ujibe.
Nchini.
Anaweza kushangaa.
Alafu Syombua, ukitaka kujua tu vizuri, angalia trend za show zilizofanywa za Christmas na mwaka mpya, zile ambazo zilihusisha hao wasanii wa Tanzania wakubwa walikuja Kenya kufanya show zao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii tayari pia inakwambia kwamba hao ndio walikuwa wanaonekana wanamshiko wakati ule.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana wale walioandaa zile event wakajua kama event yangu lazima ishike, lazima nilete huyu msanii. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima wajifundishe navyo.
Bila shaka. Alafu najua sasa, mi najua niko na mengi, lakini pengine nitazungumza wakati wa Wingu la Baraka. Ukweli wa mambo unakuja kupata kwamba wale wasikilizaji, mashabiki wetu, anakuambia nichezee kibao cha Rose Muhando.
Naam.
Akitoka hapo anaenda kibao cha Christina Shusho. Akitoka hapo anakuambia nichezee kile kibao kinaitwa Nara.
Yeah.
Unajua hakuna kibao cha Mkenya ambacho kimetajwa. Pengine kidogo kidogo utakuja kusikia Masimasika. Na tumejaribu, tunaibua hata wale wasanii ambao wanaibuka, unajaribu unacheza mziki wao, lakini hausikii mtu yeyote akianza kuagiza ule wimbo. Ukikakaa kidogo unasikia kwamba anakuambia nichezee kile kibao cha Martha Mwaipaja, nichezee kile kibao cha. Sasa unajua si sisi peke yetu, ni msikilizaji. Na msikilizaji kuna kile kitu ambacho kinamvutia ndio aombe ule wimbo. Sasa lazima tujiulize, wale watu ambao pengine wanasikiliza huu muziki wanaridhika na ile content ambayo iko pale katika muziki, ni kipi ambacho pengine tumepoteza?
Yes.
Alafu pia niangushe kiboko kidogo tu kwa wasanii.
Wasanii.
Wasanii, msanii wetu akiimba wimbo mmoja aje, wimbo wake ujulikane, anabadilika sana.
Naam. Hata utunzi wake unabadilika, unakuwa hovyo wa kujigutuka.
Unabadilika hapo sasa.
Wakati ile nyimbo ya kwanza aliketi akamakinika akatunga kibao kizuri.
Kama ni wa kuomba akaomba, kama ni wa kufunga akafunga, akaombea ule muziki.
Hii hata hakuiombea, hakuifungia, alisema tu mimi nitatengeneza na itashika.
Kutoka pale bas na ikashika.
Na unajua kuna kibao bora na bora kibao. Sasa wazi tutoke katika ile fungu la kusema bora niwe na nyimbo kuliko niwe na nyimbo bora. Sasa hapo lazima wasanii wajiulize ile swali. Alafu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu huru, soko liko huru, mtu anachagua kitu anachokipenda.
Na hatuwezi tukasukumia msikilizaji.
Sasa hili ni soko hatari sana. Labda wapiganie kupitia serikali, iwekwe sheria ya kuwa vibao kadha vya Kenya asilimia kadha ya kikwisha lazima inachezwa. Itasaidia, lakini hiyo
Lakini sasa hiyo naona tutakuwa tunapimiwa pumzi yetu sisi.
utakuwa unamlazimisha mtu kitu ambacho labda hakina ubora.
Naam.
Sasa hapo itakuwa hatari sana. Lakini kila la heri kwa wasanii, na tunawapenda na tunaendelea kusimama na nyinyi na tutaendelea kuwakuza na tutaendelea kuwacheza kadri ya uwezo wetu.
Maproducer, watu wote.
Msife moyo, lakini pia mboreshe viwango.
Bila shaka. Hivyo tumesema. Tutakuwa tunarejea tuangalie salamu.
Manake jiulize, Syombua, Tanzania, Uganda, ni vibao vingapi vya Kenya vinachezwa katika mataifa?
Ukienda kule pia kuna swali niliuliza. In fact ulikuwa ni wakati mwingine nilikuwa pale Arusha. Na ukweli nikaambiwa kwamba nyimbo za msanii, unajua sasa mimi niko ule upande wa nyimbo za Injili sana.
Yeah.
Nikaambiwa nyimbo za msanii kama Mercy Masika, Peace Molu zinatambulika sana ukifika pale nchini Tanzania.
Naam.
Ukija hapa nchini Kenya utapata kwamba kwenye zile charts, kabla tuweze kutaja watu wengine, utasikia Rose Muhando. Hata kama anapitia zile hali ambazo anapitia, bado mziki wako uko juu.
Yeah.
Shusho yuko pale. Aya, tukimzungumzia Emmy Kosgei, bado ni mtoto wa hapa nchini Kenya, lakini utaanza kuhisi ama kusikia kwamba huyo si alituacha.
Kabisa.
Sasa hata kama alituacha, bado ni msanii wa hapa nchini Kenya.
Wakenya wana balaa.
Anaimba nyimbo za hapa nchini.
Si ndio?
Wimbo wake wa kisasa wa sasa unaitwa Salutik. Ameuimba kwa Kikalenjin. Lakini ukiimba wimbo ambao ni mzuri, utavutia.
Safi. Ikiwa ni saa 5:19 majira yetu ya Afrika Mashariki, tuko katika awamu ya pili ya mpango wa ChapaKazi Furahi Day. Kwa hivyo tunapata mwendelezo kidogo, tuingie katika Afro Fiesta, alafu 22106 lazima tuangukie hapo.
Alafu sasa ni vyema pia tuweze kusikia kwa wasikilizaji wetu.
Ehe.
Je, wanaridhika?
Wanasemaje kuhusiana na hilo?
Je, wanaridhika na zile nyimbo ambazo zimeimbwa na Wakenya? Na wakati ambapo wanatuma request wanasema kwamba nichezee kibao cha nani?
Very good.
Je, wanazingatia kwamba nataka kibao hiki kwa sababu ni Mkenya? Unaona, nataka tusikie kutoka kwao. Je, unatuma wakati unasema kwamba nasikiliza mpango wa ChapaKazi, naomba mchezee kibao cha nani? Hicho kibao unakiomba kwa sababu ni cha Mkenya ama kwa sababu ya ule ujumbe ambao uko pale kwenye ule wimbo?
Kimekupendezea.
Wacha tusikie kutoka kwako, na kama pia unatulaumu sisi, tulaumu, tuko tayari.
Pia tulaumu.
Tulaumu. Weka hiyo SMS yako kwa 22106 na pia kwenye Twitter @Radio Citizen FM. Endelea kupokea burudani.